Soma makala yafuatayo kisha ujibu maswali. Wateja wetu wameagiza bidhaa tena. Katoni 200 ziwe tayari kufikia leo jioni. Kazi ianze mara moja. Swali la kwanza, bainisha sajili ya makala haya kwa kutoa mfano kutoka kwenye makala. Alama 2. Swali la pili, fafanua sifa nyingine 8 za sajili hii ambazo zingejitokeza katika makala haya. Alama 8. Hili ni swali lililotahiniwa katika mtihani wa KCSE mwaka 2022. Wacha tuangalie majibu yake. Swali la kwanza lilituhitaji kubainisha sajili ya makala, na tunapoangalia makala yenyewe kuna neno wateja, kuna neno bidhaa. Kuna wateja ambao wanaagiza bidhaa, kuna mtu anaamrisha bidhaa zitengenezwe kufikia jioni, na bila shaka zinatengenezwa kwa sababu wateja wameagiza, na basi pale kuna biashara. Kwa hivyo hii ni sajili ya biashara. Lakini kwa vile kuna kule kutengeneza bidhaa, mwafaka zaidi itakuwa ni sajili ya viwandani. Hata hivyo, kama utasema ni sajili ya biashara utapata, ukisema ni sajili ya viwandani utapata pia. Na muktadha ule tu ambao unahusu biashara utakuwa umepata, kwa sababu hata dukani yawezekana mtu akaagiza katoni 200 na ikabidi labda yule mwajiri amrisha wafanyikazi waziandae. Sasa tumeambiwa katika hilo swali letu tutoe mfano kutoka kwenye makala, na hilo linamaanisha lazima tutambue sifa ambayo tumeiona pale katika makala ili tukajua kweli hii ni sajili ya biashara ama sajili ya viwandani. Na wacha nitumie ikiwa sajili ya biashara kwa sababu hata kule kiwandani kuna biashara. Basi ni sifa zipi za sajili ya biashara zinazopatikana katika makala haya? Kile ambacho kimetufanya tukatambua mara moja ni sifa ya msamiati maalum. Kwa hivyo utasema ni sajili ya biashara kutokana na ule msamiati maalum uliotumika, kwa mfano wateja, hata neno bidhaa. Sifa ya pili ni matumizi ya sentensi fupi. Kazi ianze mara moja. Sifa nyingine ya sajili ya biashara tunaona pale ni utohozi. Sajili ya biashara ina ile sifa ya utohozi, na tayari tunaona neno katoni limetoholewa. Matumizi ya lugha ya kuamrisha hasa kutoka kwa mwajiri kwa wafanyikazi ni sifa inayopatikana sana katika sajili ya viwandani na hata biashara. Tunaona anasema kazi ianze mara moja. Ile sifa nyingine ya tano ambayo inapatikana hapa ni tonikali. Mahali anaposema kazi ianze mara moja, na unaona pale kuna alama ya hisi kumaanisha ametumia tonikali. Basi mwanafunzi, ulistahili utaje sajili ni gani, upate alama yako moja, alafu kisha utoe mfano, na huo mfano utoke kwenye makala, usiwe ni mfano wako wa kujitungia. Swali la pili, fafanua sifa nyingine 8 za sajili hii ambazo zingejitokeza katika makala haya. Hapo kuna mambo ya kutilia mkazo sana. Kuna lile tayari limetiliwa mkazo na mtihani, yani sifa nyingine 8. Lakini nataka kuongeza kile kitenzi zingejitokeza. Zingejitokeza kumaanisha hazikujitokeza, lakini zilikuwa na uwezo wa kujitokeza. Kwa hivyo ina maana gani? Usirudie sifa ambayo tayari inapatikana katika haya makala. Maana umeambiwa zile ambazo zingejitokeza. Hilo ni jambo la pili la kutilia mkazo. La kwanza nimesema kwamba ni 8, kwa hivyo hoja zako ziwe 8. La pili, zingejitokeza. Tayari tumeona 5, kumbuka, ambazo tayari zinapatikana katika sehemu hii, katika makala haya. Tayari kuna sifa 5 za sajili ya biashara. Sasa tutoe nyingine 8 ambazo zingejitokeza. Jambo la tatu la kutilia mkazo swali hili, fafanua. Sio kutaja tu, lakini kufafanua. Na kufafanua katika isimu jamii kuna maana kwamba utoe mfano. Lazima utoe mfano. Na hayo mambo matatu ukiyapata, basi utapata alama zako zote. Basi wacha tuangalie. Tayari tumetaja msamiati maalum, lugha ya kuamrisha, utohozi, sentensi fupi na toni kali. Hivyo basi ukirudia hizo sifa katika sehemu ya pili hautapata, maana tayari hizo zipo. Tunataka zile ambazo hazingejitokeza. Kwa mfano, lugha ya unyenyekevu ama ya upole au ya adabu ama ya heshima, hasa muuzaji anapozungumza na wateja. Kwa hivyo unaweza toa mfano kwa kama vile, tafadhali customer, nikuuzie nini? Kuna matumizi ya misimu. Katika sajili ya biashara tunapata matumizi ya misimu. Kwa mfano unaweza sikia siste ng'ara na hii, ng'ara na hii. Vile vile tuna kuchanganya ndimi ama naam, kuchanganya ndimi. Mara nyingi utasikia wanapozungumza pale watachanganya ndimi mara nyingi sana. Kwa mfano, shati ni 50, shati ni 50 bob. Naam, kuna sifa ya kuhamisha msimbo ama kubadili msimbo, pia unaweza sema kugeuza msimbo. Wakati ambapo mtu anazungumza kwa lugha moja kisha anahama kabisa. Kwa mfano unaweza pata amemwambia, yani, tunauza hii shilingi 10. You have no reason to leave it. Hivyo pale unaona amehama kutoka Kiswahili akaingia kwa Kiingereza. Na si lazima akaingia kwa Kiingereza, hata lugha nyingine tu atakuwa amechanganya. Unaweza pata pia kuna matumizi ya lugha chapwa, lugha legevu, lugha isiyo sanifu. Kwa mfano unasikia wakisema nataka viatu mbili. Hii kiatu ni pesa ngapi? Hatusemi hivyo, hivi viatu ni vya pesa ngapi? Pia tuna matumizi ya kauli fupi. Kwa mfano unasikia tu mara moja, harakisha. Unaona pale kauli ni tofauti na sentensi, msinielewe vibaya, kwa sababu pale mwanzo katika swali la kwanza tulitaja sentensi fupi, lakini hii ni kauli. Kauli si sentensi, mara moja si sentensi, ile tu ni kauli. Hivyo basi kuna kauli fupi. Pia kuna matumizi ya lugha ya ishara ama viziada lugha. Sasa hapa kwa sababu hatuwezi tukatoa mfano wa lugha ya ishara, maana hatuwezi tukachora. Hapa unaruhusiwa kutoa maelezo, ufafanue kwa nini. Lugha ya ishara kutokana na kelele za kiwandani, unapata kwa mfano mikono kuashiria idadi. Unaweza inua vidole viwili kuashiria idadi. Matumizi ya chuku, lugha yenye chuku ama udamisi. Wakati ambapo wauzaji wanajaribu kusifu bidhaa zao. Kwa mfano unaweza pata akikwambia kwamba huu mkoba ukinunua jamani, utaitwa babu kama haujararuka. Yaani wanatia chuku. Vile vile kuna matumizi ya lafudhi, sifa nyingine ni hiyo, matumizi ya lafudhi. Mfano ukienda katika duka fulani utapata wanatumia lafudhi, yani wewe taka iba. Utajua tu kwamba ile ni lafudhi na inapatikana sana katika sajili ya biashara hata viwandani. Matumizi ya maswali na majibu, ama unaweza ukasema lugha dadisi, ama sifa ya kusaili, yani maswali na majibu, wakati ambapo wateja wanataka kujua bei ya bidhaa, idadi, sifa zake, matumizi yake na kadhalika. Kwa mfano, unaweza pata akiuliza mko na mkoba mweusi? Alafu kisha muuzaji anamjibu, naam customer, mikoba ni mingi. Vile vile tuna matumizi ya maswali balagha, maswali ambayo hayahitaji majibu. Mara nyingi unapopita kule sokoni ama kule dukani, hasa wanapotangaza, utakosa kununua, ukikosa kununua utaambia watu nini, utaambia watu nini? Lakini hayo maswali si ati wanataka uyajibu. Vile vile kuna matumizi ya sentensi ndefu, na vile vile huenda ikawa vigumu kutoa mfano wa sentensi ndefu hapa. Kwa hivyo lile nzuri hapa utaruhusiwa kutoa maelezo. Na kumbuka unaruhusiwa kutoa maelezo kwa zile sifa ambazo ni vigumu sana. Yaani inaeleweka kwamba ni vigumu sana kutoa mfano. Lakini sifa ambazo ni rahisi kupata mfano, utatarajiwa kutoa mfano. Kwa hivyo hapa sentensi ndefu utasema wakati ambapo wauzaji wanatoa maelezo zaidi kuhusu bidhaa, jinsi ambavyo ama kutoa sifa za bidhaa, Kueleza jinsi bidhaa zinatumiwa na mambo kama yale. Pia tuko na matumizi ya lugha shawishi wakati ambapo wauzaji wanajaribu kuwashawishi wanunuzi wanunue bidhaa. Kwa mfano utapata akimwambia, hapa ndipo tunauza kwa ile bei ya chini kabisa. Hata ukizunguka Kenya nzima hautapata kiatu hiki kwa bei nyingine. Kwa hivyo pia tunapata kuna matumizi ya tamathali za usemi. Ukienda kule sokoni ama kule dukani, viwandani, utapata wanatumia tamathali za usemi hasa wanaposifu bidhaa. Kwa mfano matumizi ya tashbihi ama matumizi ya misemo. Naam, kwa mfano unapata wakisema ukitumia hii dawa kusugua meno, meno yako yatakuwa meupe pe kama theluji. Naam, kwa hivyo pale wanajaribu kusifu ile bidhaa lakini wanatumia tamathali za usemi. Sifa nyingine ni kule kukatizana kauli wakati ambapo mteja anazungumza, naye muuzaji huenda akamkata kauli na mambo kama yale. Vile vile tuko na sifa ya uradidi ama kurudia au kukariri, na sana sana wanafanya hivi ili kusisitiza bidhaa ama kuhakikisha wateja wamejua kuhusu bidhaa wanazouza ama kuzisifu tu. Kwa mfano ukienda kule utasikia ni ya leo, ni ya leo, ni ya leo, ni ya leo, nunua, nunua, usipitwe. Mambo kama yale. Nadhani nimetaja sifa ambazo zimefika 8 na hata zaidi. Ongeza nyingine, alafu najua tutazidi kuwa pamoja. Asante.